Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuwa anahubiri Injili katika nchi ya Uturuki. Yohana anahubiri Injili. Zamani watu walikuwa wanapitia shida. Ukionekana unahubiri Injili, rafiki yangu, umekwisha. Ukionekana unamsifu Mungu, maisha hayapo tena. Yohana alikuwa ni mmoja wa watu wa namna ile. Na ndio maana anasema niliteseka kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa enzi zile wa Rumi anaitwa Nero, alikuwa anatawala ulimwengu mzima. Kimsingi Rumi walikuwa wanatawala dunia nzima hii. Wote tulikuwa chini ya utawala mmoja. Alikuwepo mfalme mmoja mbaya kweli, anaitwa Nero. Alikuwa anakamata watu wenye kuhubiri injili ya kweli, wanaenda kuangamiza. Yohana walihangaika kweli kumwangamiza, lakini walishindwa. Kitu cha ajabu alichofanyia Yohana, alichukuliwa akadumbukizwa kwenye mafuta yanayochemka, lakini hakufa. Kulisimamisha shauri la Bwana. Aliyebeba kusudi la Mungu ndani yake, hata kama adui akapanga kumwangamiza kwa namna gani, hafi. Yohana anawekwa kwenye mafuta yanayochemka. Mimi leo ninakamatwa na Nero, ninawekwa kwenye mafuta yanachemka, yanawaka, lakini Yohana hakufa. Lilipo kusudi la Mungu, yuko Mungu ndani. Lilipo kusudi la Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu, yuko Mungu ndani ya moyo ule. Aliyebeba kusudi la Mungu hafi. Ukiona ya kwamba wewe ni mtu ambaye umekamata kusudi la Mungu haswa, shauri la Bwana limekaa ndani ya moyo wako, haufi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea, mfalme akaona hapa hamna tena, hatuwezi tukamwangamiza. Wamejaribu kumchoma mkuki hajafa, wamedumbukiza kwenye mafuta hajafa, wamemtesa kweli hajafa. Walichokifanya, wakamkamata wakamtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo kilikuwa kina mazingira mabovu kweli, hayasapoti maisha. Hakuna mmea hata mmoja Patmo enzi hizo. Kuna wadudu, kuna mawe, ni kama jangwa hivi, limezungukwa tu na maji. Kwa kule ukitupwa ni kama mtu aliyetupwa gerezani. Yohana alipelekwa kule, lengo akafe. Si kwamba alienda katika kisiwa cha Patmo kwenda kuhubiri, hapana, alienda ili akafe, alipelekwa. Na ndio nasema mimi ndugu yenu nalikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya ushuhuda wa Bwana. Alikuwa anahubiri Injili, akapelekwa ili akafe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, unavyoshika kusudi la Mungu, jua nyuma yako kuna mtu anatamani wewe ufe leo. Ukishika kazi ya Mungu, jua nyuma yako kuna watu wanatamani ufe. Lakini alishikaye shauri la Bwana ndani yake, utawekwa katika mafuta, haufi. Watakuchoma mkuki, hautakufa, kwa sababu agizo la Mungu linakaa ndani. Yeremia anasema nitawezaje kutulia angali na agizo la Bwana? Naanzaje kutulia? Yohana alishindwa. Hali ni ngumu kweli ya dunia. Kuhubiri Injili ni kazi kweli, lakini Yohana anaanzaje kutulia angali na ujumbe? Unaanzaje kutulia wewe una huduma ya Mungu? Unaanzaje kunyamaza wewe mwimbaji? Unaanzaje kunyamaza kwa sababu wako wanadamu wenye kukutizama kwa jicho baya? Unaanzaje kunyamaza kutoa ujumbe wa Mungu eti kwa sababu wako watu wenye kuzuia? Yohana akasema hapana. Je, wewe unafanana na Yohana? Bwana Yesu asifiwe. Wewe rafiki yangu, tunafanana sisi na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mtoto. Mungu anavyoachia kitu kwako ana kusudi maalum. Ratiba ya mwanadamu ipo kwenye mkono wa Mungu. Ukishapokea kalama ya Roho Mtakatifu, ukishapewa huduma na Mungu kuifanya, jukumu la kufanya, usiwaze kwamba watu wataniangalia vipi, kwa sababu wakati Mungu hajakupa aliyaona hayo, lakini akakupa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa kitu na Mungu, jua Mungu anajua mahala utakapopita. Usitoe udhuru kwenye kazi ya Mungu. Mungu wakati anakupa alijua huko kwenye mazingira yale. Rafiki yangu, unapopokea baraka ya mtoto, mume akakukimbia, maisha yakawa magumu, usijilaumu kwa nini nilizaa. Wakati Mungu alikupa mtoto aliona. Wako watu wanafika wakati ndio wanamkufuru Mungu ni kwa sababu hawaelewi. Tunamkosea Mungu watu kwa sababu tunashindwa kujua kwamba ratiba ya kibinadamu ipo kwenye mkono wa Mungu. Laiti tungejua tusingehangaika na vitu vya dunia, tungehangaika na yule aliyevishika vitu vya dunia, ambaye tukisema Baba tunaomba anaachilia. Hiyo ndio formula ya kupata. Yaani usitaki kupata wakati hujapatana na yule mwenye nacho. Haiwezekani kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya kulisimamisha kusudi la Mungu. Yohana alipelekwa japo kuwa walipanga afe, lakini lilikuwa shauri la Bwana ataishi. Yohana atakuja kuandika, na ndio leo tunasoma Ufunuo wa Yohana. Na ndio leo tunajifunza habari za ufalme wa mbinguni, habari za mwisho, siku za mwisho ziko vipi? Hata leo kanisa letu liko wapi? Yohana alipelekwa kwa shauri la dunia kwamba akafe. Hivi mnanielewa? Wanadamu wanaweza kupangia kufe wewe kama ndani una huduma ya Mungu. Rafiki yangu, huduma ya Mungu ni fursa.
Hebu mwambie rafiki yako, huduma ya Mungu ni fursa. Huduma ya Mungu ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi kusema kwamba sifi bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Alijua kuna kitu cha Mungu kimekaa ndani. Nife alafu huduma ya Mungu inaenda wapi? Mimi niseme Mungu akikuita wewe, Mungu akikuchagua wewe, anajua kwamba wewe unaweza kusimamisha mnara wa Mungu. Unavyoteuliwa Mungu kuokoka, rafiki yangu, kuokoka ni neema. Mungu akisema leo ninamuita huyu, amekuita kwa kusudi. Hajakuita ndani ya kanisa kucheza. Hajakuita ndani ya kanisa kukaa kana kwamba ni mtu ambaye hajapewa kitu. Biblia inazungumza kwamba kila mmoja, kila kiungo kinachojenga mwili kimepewa kazi yake. Wewe kazi yako unaijua? Na sisi ndio viungo ambao tunajenga mwili wa Yesu Kristo. Mimi ni kiungo, wewe ni kiungo. Wewe kazi yako unaifanya? Unajua jicho linaweza ikawepo lakini halioni. Ni kiungo. Sikio lipo lakini halisikii. Ni kiungo. Kwa hiyo usiseme mimi ni kiungo. Kiungo ni kazi wewe unafanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakuwa ni watu ambao tumepokea kusudi la Mungu ndani, lakini hamna kitu tunachokifanya. Hakuna kitu tunachokifanya. Hatujui shauri la Bwana. Wakati tuliopo ni wa ajabu kweli. Soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana utagundua wakati tuliopo ni wa ajabu kweli. Ninakushauri rafiki yangu, kama unalo kusudi ndani, kama una shauri la Bwana ndani yako, kuna agizo, usinyamaze. Unaanzaje kunyamaza angali Bwana akakupa agizo? Mimi niseme ndani ya kanisa la Mungu hakuna watu maalum kwa ajili ya kuombea watu wengine. Ukikaa ukasubiri kuombewa na mtu mwingine umekwisha. Kaka, unasikia? Unasikia? Huduma yako hii unapiga hivi. Ukikaa ukasubiri kuombewa na mtu mwingine ili huduma ikue, imekwisha. Ukikaa ukasubiri kwamba mchungaji ataniombea, iko neema inayotoka kwenye maombi ya mtumishi wa Mungu, lakini iko namna mtu anajilinda yeye mwenyewe. Yesu wakati anakaribia kuondoka akasema hivi, nitakapoondoka nikirudi imani nitaikuta. Unajua hakuwa na uhakika. Unaona watu mbona kama hawaeleweki hivi, nikija imani hii nitaikuta kweli? Anajaribu kuuliza wale mitume, nikija imani nitaikuta? Mungu kaweka huduma ndani yako, hivi Kristo atakapokuja mara ya pili ataikuta? Matunda ya huduma yako yatapatikana? Biblia inasema kila mmoja atajenga kazi yake, nyumba yake katika mwamba. Wengine watajengea dhahabu, wengine watajengea mawe, wengine watajengea nyasi, lakini kila mmoja na kazi yake itapimwa. Ya kwako unaijua kipimo? Unajengea nyasi kwenye mwamba, unajengea nyasi kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya mwamba unajengwa mwamba. Na ndio maana Biblia inazungumza kwamba Yesu Kristo yeye ndiye jiwe la pembeni, na ninyi kama mawe yaliyo hai. Watu waliookoka ni mawe yaliyo hai. Jiwe lililo hai likiangukia, aliyeangukiwa anaumia. Ukiniangukia mimi jiwe, yaani wewe ukaniangukia mimi jiwe, unajua kinachokukuta? Hiyo ndio sifa ya mtu ambaye ni jiwe lililo hai, sio jiwe lililokufa. Yaani usije kwamba mimi ni jiwe, uko hai. Unaelewa ulichotumwa? Unaelewa unachotakiwa kukifanya? Au ni jiwe kwa sababu jiwe linaonekana? Yako mawe yaliyokufa, lakini yako mawe yaliyo hai. Biblia inasema sisi tuliopokea Yesu Kristo ni mawe yaliyo hai. Wewe mwenzangu vipi? Inachoma injili hiyo. Inachoma injili ya Yesu. Inachoma injili hiyo. Inachoma injili ya Bwana. Ndiyo maana Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzaje kunyamaza kama nina agizo la Mungu? Uliokoka haujaokoka kwa bahati mbaya. Uliyeitwa na Mungu haujaitwa kwa bahati mbaya. Jua umepewa agizo. Shauri la Mungu limekaa ndani yako, ni lazima ulisimamishe shauri la Bwana. Shauri la Bwana linasimama siku zote. Haijalishi wanadamu watasema nini, lakini shauri la Mungu ndio huwa linasimama. Kama iko mali ambayo ni ya kwangu mimi, sikiliza nikwambie, Daudi anamwapia Sulemani mwanaye kwamba huyo ndiye atakayekuwa mfalme. Lakini Daudi, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza pale, Daudi alikuwa mzee, mwili wake umeanza kupoa baridi, anawekewa moto hata mwili hawezi. Biblia inajitahidi kuzungumza kwamba Daudi imefika wakati hawezi, lakini ameshamwapia kwamba Sulemani ndiye mfalme anayefuata. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini akiwepo mwana wa Daudi Adonia akakurupuka bila kupokea ruhusa kwa baba, akakurupuka bila kupokea ruhusa kwa Mungu aliye hai, akajitangaza kwamba mimi ni mfalme. Mimi si ndio nimetangazwa? Mimi si ndio baba alisema? Lakini yuko mtu kaamka kujitangaza kwamba mimi ndio mfalme. Makuhani wengine wakaungana naye. Watu wa Mungu, nikwambie kitu kimoja. Vita vinapotokea kwako wewe, useme hivi yule mtumishi wa Mungu anaweza akanipiga? Hapana. Hapana. Adonia anaungana na kuhani. Kuhani anamsupport Adonia. Wote wanaenda kwa kinyume na kusudi la Mungu. Kwa hiyo kupiga vita, useme mbona watu tunaabudu naye huyu? Rafiki, watu wanapigwa vita na watu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani ameungana na Adonia. Wanataka kuchukua ufalme. Biblia inasema kwamba akachinja kondoo, akachinja ng'ombe. Yaani ni sherehe yani. Hajaahidiwa. Ufalme ulikuwa unarithiwa. Nina kitu nataka nikwambie hapa. Amejitangaza kuwa yeye ndiye mfalme na kasherehe kafanya. Lakini aliyejua kuwa mfalme ni Sulemani. Adonia ni adui. Yuko nyumba moja na Sulemani lakini ni adui. Wewe uliye mwana wa Mungu lazima ujue kutetea shauri la Mungu. Daudi alipozungumza kwamba Sulemani ndiye, hilo ndilo shauri la Bwana. Ya kwamba Sulemani ndiye mfalme. Sulemani ndiye atakayetawala baada ya mimi Daudi. Hilo ndilo shauri la Bwana. Lakini wako watu ambao tayari wamesimama kwa ajili ya kulivunja lile shauri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoamua kusimama kwa ajili ya kulitetea shauri lake, anakuhitaji wewe. Ukisimama kama mtu wa Mungu, shauri la Mungu halipotei. Kusudi lilokaa ndani ya moyo wako ukisema ninasimama leo kuilinda, shauri halipotei. Kusudi la Mungu, kazi ya Mungu haipotei iliyokaa ndani yako wewe. Haijalishi kwamba nani ataamka. Sikiliza nikwambie kitu. Danieli anapigwa vita na mawaziri. Mawaziri wanaopokea mshahara. Mawaziri wakubwa. Danieli anapigwa vita na mawaziri. Wanahitaji kulipindua shauri la Bwana. Lakini Danieli angeanguka, shauri la Mungu lingeanguka. Lakini Danieli aliweza kusimama akasema hapana. Biblia imezungumza kwamba sisi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli siku zote. Msiwe na miungu mingine ila mimi. Danieli anajua amri. Danieli anajua sheria ya Mungu. Lakini wako mawaziri, waziri. Yaani waziri kabisa sio mmoja. Danieli alibaki peke yake, peke yake. Alipigwa vita na yaani ile baraza lote la mawaziri lile. Alafu mmoja tu alipigwa vita na wote. Hivi naelewa hiyo vita iliyopo eh? Kwa nini? Kwa sababu shauri la Mungu, kusudi la Mungu lililokaa ndani ya mtu linataka kudondoshwa. Lakini mtu yule kwa sababu anaelewa nini maana ya Mungu ninayemwabudu, nini maana ya huyu Bwana aliyeachilia kusudi likakaa ndani yangu, akasimama. Mawaziri wote, ile adhabu walioiandaa kwa ajili ya Danieli wakadumbukia wao kwenye shimo. Shimo aliyoandaa adui yako kwa ajili ya wewe kuingia, kama umebeba shauri la Bwana, anaingia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanapita katika bahari ya Shamu, wamefika wanashangaa, tunapita wapi? Mungu anamwambia Musa, wasilie, waambie waendelee mbele. Tunajua walipovuka adui aliangamia. Mtu wa Mungu, ukijua kusimama kwenye kusudi uliloitiwa, ukijua kusimama kwenye kazi uliopewa na Mungu, ukasema mimi ni mwimbaji ninaimba sana, ukisema mimi ni mhubiri nitahubiri mno bila kujali namna gani naumia. Utakaposhinda kulisimamia kusudi la Bwana, adui aliyekuwa anapambana na wewe, hiyo ndio formula ya leo, lazima aangamie. Lazima aangamie. Ukiweza kusimama kwa ajili ya familia ukasema hapana, mwanangu hafi leo, magonjwa hapana, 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 roho za kuzimu hapana, ukaweza kuitetea familia, juu anayepigana na familia yako utakaposhinda anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri moja ni kujua kwamba nitakaposhinda tu huyo hataonekana tena. Mungu anamwambia Musa, waambie waendelee mbele, na watakapovuka tu hawa Misri, huyo Farao mnayemuona hamtamuona tena. Alikuwa na maana kwamba wao wanaenda kufa muda sio mrefu. Kwa hiyo usiogope kupambaniwa na watu ambao ni wakubwa wananipiga vita. Hapana, simama pale pale ulipo. Ngoja nikupe mfano. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Unaona habari za Daudi. Ni kadogo kweli ka Daudi. Kanaenda vitani, kanapeleka tu chakula. Unaelewa? Kapeleka chakula yani vitani. Kaka zake ndio wanapigana, wazoefu wa vita kweli wanapigana pigana. Daudi kusikiliza, anasikia Goliati anamtukana Mungu. Yaani Mungu ninayemwabudu kweli, umri wangu ni mdogo kweli. Kweli umri wangu ni mdogo. Mungu ninayemwabudu katukanwa.
Hivi mnanielewa watumishi wa Mungu? Daudi tu amepeleka vyombo vya chakula. Wameshakula kaka zake ili waendelee na vita. Vita ni ngumu kweli, wanapigana na Goliati. Vita ni ngumu kweli rafiki yangu, unapigana. Daudi kaingia akasema, mbona Goliati kama anamtukana Mungu, yani anatukana jeshi la mbinguni. Daudi akang'ang'ania kujiunga na jeshi, kujiunga na vita. Hajawahi kupigana, hajawahi kuvaa combat, hajawahi kupiga hata push up moja, hajui. Ila anang'ang'ania kuingia vitani. Unajua siri ilikuwa ni wapi? Akasema siji kwako wewe Goliati kukupiga eti kwa sababu unawapiga wana wa Israeli. Ninakuja kwako kwa sababu umelitukana jina la Bwana. Utakapoweza kusimama kwamba hapana, sipigani kwa sababu yangu, sipigani kwa sababu eti nataka sana pesa, hapana. Napigana kwa sababu ya kusudi la Mungu, yatafanyika kama yalivyofanyika kwa Daudi.
Amen.
Simamia kusudi la Mungu. Simamia shauri la Bwana. Yaani tunavyoanguka anguka hivi, tunapigwa na wachawi, tunaacha huduma. Tunapigwa na waganga, tunaacha. Mwenyekiti kasema acheni, tunaacha. Shetani anashinda kweli hapa. Mungu maana yake anabaki tu, anatafuta na mtu mwingine. Mungu ilifika wakati akajivunia Ayubu. Anamwambia shetani, anajivunia. Unaona mtu yule? Unaona mtu wangu yule? Wewe Mungu anaweza akajivunia kwako? Yaani jichunguze, alafu je, ninatosha kurithi ufalme wa mbinguni? Mimi ninatosha kusimama kwenye huduma niliyopewa? Mimi ninatosha kusimama kwenye uimbaji niliopewa? Mimi ninatosha kusimama kwenye uhubiri niliopewa? Kama Mungu atashindwa kujivunia kwako kwamba angalia yule kijana akasimama, huwezi kufanya chochote. Tunatosha kweli rafiki yangu? Hatutoshi. Hatutoshi. Uhubiriwe. Wana wa Mungu wako hivi. Watakapopitishwa kwenye mto ili wafe, hawafi. Wana wa Mungu, nazungumza kwa ajili ya wana wa Mungu. Watakapopita katika moto, watu watatamani kutuua, lakini moto hapana. Hao ndio wana wa Mungu. Kwa nini? Kusudi la Mungu linawaka ndani. Rafiki yangu, unatuliaje? Umepewa agizo la Mungu. Labda sielewi. Natuliaje? Nina agizo, yaani natuliaje? Natuliaje kwamba sikuelewi? Sikuelewi. Alafu sisi enzi hizi tunafanya kazi kwenye mazingira mazuri mno. Tunashangaa kweli mwinjilisti hadi apakiwe kwenye pikipiki, yaani usipompea hela pikipiki afanye kazi. Mwinjilisti anataka akute amepikiwa chakula. Mwinjilisti huyo. Mwinjilisti anataka akute kinywaji. Yaani ndio yeye yani. Unahitaji kuhubiriwa mwinjilisti. Kusudi la Mungu ulijui wewe. Lakini tungefanya kazi kama Yohana alivyofanya. Kakubali. Kawekwa kwenye mafuta hajafa, katolewa. Kachomwa mkuki hajafa, katolewa. Kapelekwa Patmo ili akafe, anakutana na neema ya Mungu.
Amen.
Yohana asingeenda Patmo, huenda asingeona. Ila Mungu kaona huyu Bwana anaweza kulishika. Siri ya Mungu iko kwa wamchao. Ukiwa wewe ni mtu wa Mungu kweli, unaweza kutunza siri ya mbinguni, unaipokea siri ya mbinguni. Hivi unanielewa? Mungu hawezi akachia siri ya mbinguni kwa mtu dhaifu. Anajua mtu atakapotikiswa anaacha kusudi. Hauwezi ukapokea siri ya mbinguni. Hauwezi, hauna kifua cha kutunza siri ya mbinguni. Unatakaje siri ya mbinguni? Sichekeshi. Unatakaje siri ya mbinguni wakati huna kifua cha kutunza siri ya mbinguni? Jiulize tu mwenyewe, unatakaje? Siku moja nilikuwa nafundisha watoto shule, nikamwambia unaombaje kupata division 1 angali kifua chako hakiwezi kubeba division 1? Ukipata division 1 unafanyika sababu ya watoto wa watu kuharibika mtaani mimba. Ukipata division 1 unayotaka unafanyika sababu ya watu kushindwa kumhudumu. Unawezaje kupata sasa? Unawazaje? Haiwezekani. Kama huna kifua cha kubeba uchumi unaotaka, Mungu hawezi akakupa. Anajua huyu nikimpa huenda atapotea. Yaani usishangae kwamba mbona sipati. Mungu akikupa utadumu katika wokovu. Sasa bora akuache vile vile. Shauri la Bwana ukiweza kulilinda, rafiki yangu, wewe ni mshindi. Tutaomba vyovyote tunavyotaka tunapokea, kwa sababu shauri la Mungu limekaa ndani yetu. Tukiweza kutunza kusudi la Mungu, siri ya Mungu tunaipokea. Na ndio maana siri ya Bwana iko kwa wamchao, sio wenyewe kanisani, wamchao.